Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So vile unacheki tumerudi, ni part 2. Unaona tumeng'ara different kiasi, na reason ni hii part 2 tunaishoot on a different day, tunaishoot a day after tumetoka kwa the Comedy Riot. So the Comedy Riot ili happen saa 2 usiku. Of course tulishia sisi wote watatu, kozira ya isiyo ya kawaida inaitwa Rapture. Tunataka at least tuende pale tuone kama tunaweza ni whatever ignite the fire in his belly, unajua, like akuwe in the presence of comedians.
Mm.
But sasa vitu kadhaa zili happen. Of course tushafika, tuko na invite, sindio?
Yeah.
Tumeinvitiwa na mtu wa nguvu Mr. Dag Mtai.
Mm-hmm.
Tushafika pale, kuna red carpet. So watu walikuwa wanaingia pale, alafu wanapitia red carpet, alafu nacheki makamera manjo ameenda pale kwa nguvu jo.
Mm.
Ladies and gentlemen of the camera, wanawachapa mafoto. Sisi tushaingia pale jo, hakuna mtu ana shughuli na sisi jo. It's only one dude who showed up. Alafu Ian akaniambia like, so wewe ndio ukani depress. Ati hiyo dude iko inafanya nini?
Alituona and he reluctantly like approached us, akatupiga picha, then nikaona amesema, kuna time nilikuwa napiga picha, so akapiga picha, then kumbe alikuwa na test lighting ya Savara.
Yeah. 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 You guys tulitumika kutest lighting jo, you guys.
Mm. Mm.
Yeah, Rapture na Savara wako na the same complexion, or maybe
Like what kind of bush? Yeah.
Mm.
me.
Yeah.
Ah, lakini unajua mimi angalau naweza sema sikuwa dressed for the occasion.
Yeah. Yeah.
Sasa nyinyi mlikuwa na suti jo.
Yeah.
Unalengwaje na suti you guy? Ungezusha.
Tulilengwa na suti bana.
Ah, mi ningezusha jo. Ningekuwa ati nimewe dress for the occasion.
Yeah.
Ah, you guy.
I take some photos.
Ah, you guy, what are you doing?
Yeah.
Savara, take your time away, you guy. Ingekuwa Savara, just wait.
Yeah.
It's a celebrity thing. Kaya. Lakini sasa sikuwa dressed for the occasion.
Yeah.
Ningejaribu kusema
Ama zi, unajua ni kitu nilifikiria
Mm.
eh.
Ian.
Uh-huh.
Maybe ni vile mi na wewe tulikuwa dressed up, unajua, eh?
Yeah, yeah.
Hatukuwa tunacheka. Love this dude came laughing, man. I think that's the reason.
Oh, walikuwa ngoja fan wetu watoke, then they take the photos.
This is the dude. Yeah. Wanangoja fan atoke wachukue the photos.
Rapture, next time usitufuate.
Ah, unajua ni vile ilikuwa surprise, lakini next time ndapiga pamba moja wazimu.
Yeah, man. Yeah. Alafu watu wanashindwa place ilikuwa masai za Braeburn.
Mm. Mm.
So Ian, kunasema a record was broken yesterday. Yeah, Braeburn.
Yeah.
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 For the first time,
A Maina Wanjigi student was unbeaten.
eh?
Mm. Ah.
There was Maina Wanjigi at Braeburn.
At Brighton.
Yeah, you guy, how did it feel?
Sijui kama Rapture najua.
Ah, nilipiga raundi. Eh, unajua mimi siwezi na mahali kama hapo na nikae tu ati kwa theater.
Yeah.
Nilipiga raundi nikaona mpaka kuna madogi.
Yeah.
Ah, kuna madogi na huko nyuma juu kuna mahali nilienda nikasikia kashindwa what is not happening.
Yeah.
Alafu wochi aongei.
By the
Yeah. You go like,
Watu, wacha aende. Wacha afike kwa fence.
ngoja.
Nikarudi tena hivi kiraya.
yeah.
Alafu nikapata kuna raya zilikuwa busy you guy.
Yeah.
Zilikuwa zina exchange saliva in the corner. Na imagine dogi haziwagurumii.
Yeah.
Na wao ndio wanafanya tabia mbaya jo.
See, dogi zinaweza detect, si ndio?
Eh?
Yeah, zinaweza detect.
Like dogi ikiwa pale, unajua inanusa hii damu iko, hii ni damu haijapitia shida.
Eh.
Then inanusa hii damu ingine iko like, hii.
Inanusa damu moja, ina feel that person can own me.
Si ndio? Yeah. Alafu this other one wants to injure me because remember,
Mm.
It's a threat to the owner.
yeah, it's a threat to the whole.
Eh.
Alafu apart from iko like this, I've smelled this blood before. Where? Oh, it was that thief. Unacheki?
Eh.
Sa dogi iko
Eh.
Unajua hii raiko la tabia tu za kigeto.
Yeah.
Eh.
Tumeingia tu hivi 5 minutes ashaenda kuangalia surrounding.
Yeah.
Eh.
Niko like,
Unacheki jo.
Mm.
huyu ameenda wapi?
Mm.
Yeah?
Yeah, jo. Because hey, pale tuliingia hivi, first of all, ulicheki hiyo parking lot jo.
Mm. Yeah.
Like no cheki jo ma Benzes, ma Land Rovers, unacheki?
Mm. Yeah.
Niko like hapa sifai kukaa kwa parking lot for too long, because if any window gets cracked, now it's the Rasta man.
Mm-hmm.
So yeah, everything they
Mm.
If they want to
wanna blame it on the Rasta man.
Blame it on the Rasta man.
So,
Na hiyo ndio kitu yenye ili happen because sijui ni kwa nini mi huo uochi alikuwa ananifuata.
Yeah.
Na mimi nilikuwa napiga tu simu, but raya nikipiga like 10 meters, raya pia inapiga 10 meters.
Mm.
Yeah.
Yaani hiyo range.
Sile simu napiga jo you guys. Unajua hata in the land of Android kuna a certain level of hierarchy.
Eh? Eh.
Yeah.
Unacheki ama vile Rapture itanga hierarchy.
Yeah.
Na kwa hiyo hierarchy jo wako hii phone
Eh.
Eh.
haifai kuwa Braeburn.
Mm. Mm.
Eh.
Unacheki yani like even the way it's transmitting.
Mm.
Hiyo phone yako ile connect kwa internet pale Braeburn kweli.
Ah, zi, mi sikushughulika. Waja nilijaribu nikagotea Empress fulani hapo nilikuwa na amenilenga.
Mm.
Yeah.
Eh, nikamwambia I know English.
Yeah.
It is not only Sheng.
Yeah.
Eh, nilikuwa nimemwendea na zile vibes za Githare.
Yeah.
Zile una model fiti.
Ya wewe.
Eh,
Yeah.
You look rapey.
nikaona amenilenga.
Kwanzia zile
Eh, by the time naanza kilami, ashanidharau.
don't start with me.
Eh.
Don't start with me. Love kitu ingine ila ya. Iko like ati let me see who's in the house. So mi nafikiria naangalia like ako na ka brochure ama ako mtandao anacheki like the lineup ya comedy.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Kumbe hii chenye alikuwa anamaanisha ni hii ninja iko Tinder.
Yeah.
Ati let
Yeah.
Eh.
me see who's in the house.
Yenye, Rapture.
Mm.
Sisi as your two brothers, this is what is called a what?
Mm.
Like inaitangwa nini? An intervention. You guy toka Tinder jo. You guy ja place nilishtuka ni nini?
Ati ananiambia
Rapture, nikwambia place nilishtuka.
Eh? Eh.
Kuna time so tuko kwa theater, si ndio?
Eh.
Alafu nani bado hajaingia kwa stage, Doug kuhype. Na chikira ya jo ina scroll jo iko tu kwa Tinder inaangalia tu mananga tu iko. Niko like
Ananiambia ati huyu haya, huyu kama hata sikosei anaweza kuwa ni mwenye ako ile seat 25.
Eh. Eh.
yeah, ilikutolea hizo.
Eh. Oh, walikuwa kuna mmoja alikuwa na nywele ndogo.
Oh, nilicheki.
Mm.
Yeah, niliona hii ninja iki reduce the kilometers.
Mm.
Kumbe hiyo ndio kitu wako na do.
Eh, jo.
Zero.
Eh?
He was zeroing in.
Ah.
Yeah.
Nilipiga mpaka 0.5 kilometers.
Yeah.
Kupiga mpaka 0.5 nikapata manzi alikuwa na nywele ndogo. Sasa nikashindwa manzi ako na boy na ako aje Tinder.
Yeah.
Eh, jo. Lakini hako match.
Oh, oh.
Jo niliswipe nilikuwa nangoja match.
Mm.
Eh.
Akakuona akashindwa like
Eh, nilikuwa nangoja tu match nimwambie front seat.
mm. Yeah.
Eh.
Oh.
The black cap. Eh.
Guy lakini jo.
But anyway, jealous, apart from
Eh.
Mm.
kukuluka nini, ka tumelost, eh?
Yeah.
But they were beautiful women, you guys. I've never seen so many beautiful women at once.
Yeah. Hii ni kitu nilisema kwa unaona kwa IkoNini live nikisema there is a direct correlation between wealth and beauty.
By the way, yeah.
Like if a woman is wealthy ama has some money, if a woman is financially stable, ataweza ku take care of herself more than a woman who's not.
Yeah.
Unacheki? So that's why ukienda place ubabini utafikiria madem ni wasupu kushinda.
Yeah.
Yeah, unacheki? But sasa at the end of the day it's a wealth thing.
Yeah.
Unacheki? Yeah.
True.
Yeah. That's why unapata hata raya kaa hii vile ikibonga juu ya Tinder kuwa inasema ikiwa place kaa ile haitaki stretch signal far sana.
Mm. Mm.
Kunacheki ile Gitanga Road iko tu na Kawangware.
Mm. Come on, just next.
Mm.
So hii raya kitu 0.5 ni juu inatry ku maintain, inatry ku maintain in the
Ah. Na bado nilipata you guy. Eh, nilipata jo, mama
Ali.
Ungwaro.
mboga walikuwa kibao. Mm.
Yeah.
Mm. Lakini unajua the best thing na vitu kaa Tinder ni ati nisipo swipe right
Mm. Mm.
Mm.
hatutajaonana. Naweza kuwa tu nakuona tu unapitaga hivi.
Yeah. Lakini unajua mama mboga inaweza kuwa interesting kwa nini?
Eh.
Mm.
Unajua ile time uko desperate kabisa, you just want to hit it. Nakwambia kuja tukishakata hii mboga naenda kukupatia. You guy iko pale umechonga mboga. Kimaliza mboga nakwambia kijana, acha tabia za kishetani.
You guy sasa wacha nikwambie. Wacha nikwambie sasa you guy kama hujui jo.
Mm. Yeah.
Hao sasa ni more fire.
Yeah.
Juu ukijaribu kumwambia you look beautiful, mnakosana tu.
Mm. Yeah.
Ah, mnakosana.
Kwa nini?
I want a mature conversation. What are you telling me?
Mm.
Mwambia I told you you are beautiful. What is wrong, Joe?
So mature inafaa kuwa.
Sijui.
Yeah.
Sijui mature conversation, si ndio?
Yeah, lakini jo, dude, he dude niko na experience waka na mama mboga.
Hmm? Hey, you guy.
Like, we, Rapture.
Eh?
Maybe we just talk trading language.
Unajua vile usemanga?
Hmm?
Yeah.
Eh?
Ati ni vile usema mtu amehit the bottom, ama amehit bottom. Yeah.
Ni rock bottom.
Rock bottom.
Rock bottom.
Dude, umehit rock bottom. Because kitu moja pia, when it is raya jo, siku hizi romantic songs.
Mm. Yeah, man.
Hii raya jo unaipata tu imekupita, una expect ikuwe ikiham everything they wanna blame it on the Rastaman.
Mm. Mm.
Ama the Middle East, unasikia tu ni sa Mbosso Khan.
Mm.
Eh, yeah.
Raiko tu juu ya Mbosso, na kaa si Mbosso ni Bien.
Mm, mm.
You guy.
My afro whatever.
Ah, yeah.
Yeah, ni kitakering hizo ndio zako tu.
Mm.
Eh.
Eh, Sauti Sol manzee, jo hiyo Moonlight Lover.
Mm.
Ina ni nice. Juu unajua sasa mi silali mapema.
Mm.
Juu unalalaje mapema ukiwa solo?
Yeah.
Una take some time, unaingia hata Instagram kidogo, unapatia tu mamanzi uto tu fire emoji. Akijibu
Yeah. Unaingia kwa DM.
akijibu kwa DM.
Yeah.
I saw the reply.
Unataka hizi sehemu nyeti.
Hey, can we continue the conversation? Jo anakublock jo.
Eh.
Hey, jo unashindwa hiyo guy ni nini? Lakini haina kama neno.
Ila yeye anatry tu kushare sehemu nyeti jo.
Ah, si hivyo you guy.
Eh.
Si hivyo you guy.
Eh.
Ni a love story.
Yeah, you're trying to write it. A digital love story.
Yeah.
Yeah.
Eh?
Ila yeye jo akina love songs peke yake instead of songs of the struggle.
Yeah.
Eh?
Rap unajua wewe tunafaa kuwa tukikupita karibu na wewe tunasikia a youth unemployment agwa.
Mm. Mm.
Other red.
Ah, you guy, unajua kitu moja nilinotice.
Yeah.
Eh.
Manzi akiona umeweka picha ya mtu kaa Bob Marley ama Vybz Kartel.
Mm. Mm.
Sijui ni kwa nini jo wana avoid raya za reggae hivyo jo.
Yeah.
Wanaku avoid mbaya.
Sinani aliwambiaga ule dem anaitwa nani?
Ha? Mm.
Kamenegoro alisemaga jo.
Mm.
Mm.
Yeah, mlenge hiyo story. Yeah, like reggae ha inspire pheromones zake hata kidogo.
Oh, yeye pia alenge.
Yeah.
Ni hivyo tu lakini ni sawa.
So So utaendelea tu
Haya maempress wako wengi wa reggae, so tutapatana tu.
utaendelea tu na maromantic, eh?
Ah, lazima romantic songs.
Yeah.
Mm.
So nini, kuna kitu moja ile nataka tufanye different kiasi hii wiki, eh?
Yeah.
So kuna raya fulani iliandika like a very funny thread. So thread ilikuwa ni raya inajiita @Kimuzi. So @Kimuzi aliuliza madharau gani umewaioneshwa yenye hautaisahau, si ndio?
Mm.
So kuna zile kadhaa zile zimenibamba kabisa. Kuna raya fulani ilisema ati 2013 after high school nilipewa namba na boys ya youngs fulani peng as fuck, nikamtext zile 200 SMS na ka Nokia C35, tukahit, akanishow niende shop yao. Nilikuwa nimedunga kiocha jo na kajama waocha, akacall boys wake amejama kwa nani alimpea namba yangu. Trauma ikastart, yeah? Ika jumpstart kujinyonga, nacheki tu.
Mm.
Ika jumpstart kunyonga. So hii kunyonga ni unashindwa, does it do mean masturbation ama I
Mm.
Mm.
mean kunyonga, taka kunyonga shingo tu.
Mm.
Alafu with that pia inani bring to kuna dem ashai kuonyesha madharau, like
Ah, me, of course. Eh. Eh?
mumemeet alafu ameamua like you're not her type, unajua.
Mm. Mm.
Yeah.
It's time kujiachilia.
Yeah, jiachilie, jiachilie. It's a safe space. Alafu unajua it's another opportunity ya Mr. Rapture hapa kuji, unajua.
Mm.
Mm.
Yeah. So
Mi kuna mwingine nilicheki pale Nairobi Uni. Hiyo time nilikuwa na promote event zetu za rock.
Yeah.
Na met this chick, tukaenda pale Lifestyle. Hey, she was all over. Yani akinihug, yani ako like mamunju kwa shingo. Sasa mi niko nimechanganyikiwa, you guy. Then we started something. Niko naona hii ni direct. Hii hata I don't need to go through the bush
Yeah. Yes, yeah, you don't need to go through the bush to get the bush.
Mm.
Okay.
to get the bush.
Yeah.
Tumeanza matext, matext. Hata kuwa na WhatsApp hiyo time. So hujui kama amepata hiyo text ama hajapata. Nashangaa kwa nini ana reply hizi vitu. So siku moja nikitoka Ngara,
Yeah.
hapo Victory nikiteremka na Globe, tukapatana nakumbuka it was a red trench coat na two high heels.
Yeah.
Wa, kena nimemchapa hug. Akaniambia, "I'm not into cute guys anymore."
Hey.
Mm.
Lakini si madharau. She called you cute.
Mm. Mm.
Yeah, it's good.
Mm.
I see.
Ila yeye imesema hii kuturingia hapa. You guys ushaitwa cute guy?
No, zi. Aliniambia hivyo.
Ai, you guy, wacha hata cute you guy.
Yeah.
Eh. Ai, you guy, yani wacha tu niwache.
Azi, hata afadhali hata angeniita Shrek. You guy wished I was Shrek, you guy.
You guy kwenda. Hii umekuja hapa kuturingia, kwenda huko.
Mm. Mm.
Lakini Ian, what?
Lakini
Ati what?
Endelea.
Cause nilikuwa nasema wacha tubonge juu ya story Mr. Rapture anaweza relate nayo kidogo.
Mm.
Alafu we'll come back to you.
Mm.
So Mr. Rapture, kabla utupatie story yako ya madharau, kuna raya fulani hapa imeniremind of you jo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna raya inasema kuna vile iliishia nini kwa brothel fulani masai za Karatina, si ndio?
Mm.
Alafu jo kakuro kakakatalia trouser na boxer.
Mm.
Alafu anasukuma raya yenyewe nje akiscream haijalipa 40 bob ya dogi.
Mm.
So raya ilikuwa kwa stairs ndeve kaimesurroundiwa na tukuro.
Mm. Mm.
Alafu nasema I really tried explaining 120 shillings ilikuwa ya missionary.
Mm.
So alikuwa amelipa one bao,
Eh.
Eh, eh,
si ndio? So one bao ni missionary,
Eh.
eh.
lakini alikuwa na 120 mbele nyuma.
Eh.
So anasema 30 bob ndio ikava dogi.
Eh.
Alafu nikaa dem alikuwa na insist joke 40 lazima ashiongezwe jo. So lazima tuulize Rapture, what is this that's happening in Karatina?
Karatina ni hiyo you guys. Unajua kama hujazoea brothel za kiraya za nyumba ya mabati. Hauwezi jua life jo you guys. Mnaingia kwa lodging jo saa 7 na ni ya mabati na you have to lock the door jo. Mna sweat kabla mtu wengu.
Jua inatandika mabati.
Jua inatandika mabati jo kiraya jo.
Yeah.
Alafu unajua saa blanda ni ile hawakuambiagi kuna hidden charges, unaona?
Mm. Mm. Yeah.
Ukimaliza na unajua hey, kumbe kuna hidden charges.
Mm.
Unamdunga unasikia, unanipatia nini?
Mm.
Ai. Unataka kunibeba kama ubo alafu tena unashindwa Ambia mama ni nini?
Kuni baba kaa huko.
Alafu sasa unajua akigonga hiyo ukuta au makuru wengine wote wanakam.
Eh.
Unaona?
Kwa ukuta ni mabati.
Ni mabati jo.
Oh.
Yeah.
Atoe fote. Sasa unajua uko hapo mama kanga wako. Ai, atoe fote. Alafu unajua raya bala zikusaidie tu.
Yeah.
Eh.
Zikwambie tu Mwafrika bala aibu.
Azizi siendagi brothel you get. Never been, never been. Hiyo ni kitu moja mjua hata nikiingia politics.
Sio nasema eh.
Mm.
Niko kuna mtu anaweza niletea za ovyo. Like you are spotted in a brothel.
Mm.
Niko hell no.
Mm.
You are spotted in a prostitute.
Mm.
Hell no.
Mm.
Yeah, so you guy, let's keep it in your zone, you guy.
Mm. You guy, si ati mambo na maizo, naongelea tu raya za kawaida hapa nje you guy.
Yeah.
Kuna nye ilikuwa imelipa short.
Yeah. Mm.
So ni pale Ngara, hiyo area ya Super Mambo.
Mm. Mm.
Nikirudi studio asubuhi back in the days, kapata ka commotion.
Mm.
Kumbe raya ililipa rwabe.
Mm.
Room ni so, shot moja so.
Yeah.
But I think the fact that alikuwa too drunk, he didn't come.
Yeah.
But nani anadai time yake?
Dem.
Dem.
Mm.
Mjamaa anasema sijakam.
Mm.
Na unajua alikuwa na evidence.
Yeah.
Alikuwa ameshika kakondule.
Kana kitu yote.
Mm.
Anaonyesha, mnaona haina kitu.
Oh, so anasema ati juu hajakam hataki kulipa.
Si alisema shot.
Yeah.
Shot moja ni so.
Ah, hizi ni kutumbukiza.
Sasa alikuwa kameshika kakondule. Alafu wengine, hapana, ukilala na mtu lazima ulipe.
Yeah.
Na ameshika. Sasa kuna mabeshte wake. Sijui.
Eh.
Kuna mabeshte wake. Hapana, shot ni nini? Shot ni kumwaga ndani. Na hii ni nini? Mnaona kuna kitu hapa ndani. Na huyo anajaribu kuniambia nini? Wewe alipe acha.
Watu chawa tu.
Kumesha kamlunje kingine pia nilipata nako hapo kwa stage ya hiyo Akamba jo.
Eh.
Kameshikwa jo hapa belt jo na kuro. Alafu unajua kalikuwa mbele nyuma, ni kama hiyo raia umesema.
Eh. Mm.
Kalikuwa na so tatu.
Mm.
Sasa unajua kalikuwa kajui rules.
Eh.
Sasa kanaulizwa shida, jo, shida iko wapi?
Rules of engagement, eh?
Mm.
Anasema sasa unajua tuliingia kwa room, mimi ikabidi nimemaliza condom zote. Sasa kuenda kutoka ananiambia ati niongeze ya shoti nyingine mbili. Nikamwambia kani? Si ilikuwa ni condom moja na you guy jo kuru anasema jo walikuwa wameelewana jo ni once jo.
Yeah.
Na Raila maliza kondule zote jo you guy.
Yeah.
Nimejikausha. Mimi sina hata mnipeleke polisi ni sawa. Makanjo wanakuja hapo.
Eh.
Kama ni kunishika wanishike tu, lakini nimeshamwambia hiyo 300 nimempea naende nyumbani mkuu. Kuru wako hapo juu anajaribu kuleta noma.
Eh.
Kambui kamejikrekisha.
Eh.
Nimeshasema sina, hata mkitaka kuniua mniua.
Ile kitu alijazz. Mzee anataka tu kubasta nut. Amekubali atembea akienda home. Eh,
Jo, hapo kwa stage ya Kamba kuna maneno. Mm?
so hata tuendelee still na stori za Makuru.
Mm.
Mm.
So kuna raya inajita Elon Nux inasema ati you remind me, kuna mwingine tulielewana vipoa 150 kufika hizo chuo, namwambia pinduka, akaniambia hakuna ndongi ya 150.
Mm. Mm. Mm.
Ati saa hizo amejaza mogoka kwa mdomo. Yaani mnachapa vitu gani hizi jo hizo?
You guys unajua lazima au maempress wakuwe hivyo you guy. Inakuga tu ni hivyo. Kwanza upata mwenye ako mogokani at least. Kuna wale waga wanakuja wamepiga makali. Keraya.
Ama ule wa Ian ule ameturn kaa iko na glue.
Ametandika uko na glue.
Hey, Ian, no rest for the wicked.
Unaenda kumshika unasikia nasikia kutapika. Anatapika alafu anakuambia tumalize, unashindwa huyu ametoka jo kutapika tunamaliza nini jo?
Kwa mfano za kutolea ametapika iko like nipatie foreplay kidogo. Hiyo time ndo unafaa kurealize haukukuja zile kile kitu ilikuleta Nairobi hauja achieve.
Ni unajua the worst thing inakuwaga raya za kawaida. Ukikata maji, si unajua hiyo room,
Yeah.
Mkilipa inafaa kuwa ni the whole night. Unaona? Lakini sasa zile raya waga zinamaliza kazi imejitoa, unajua hiyo room inabaki kitu ya huo shore.
Yeah.
Na inabaki tu ni yake. Sasa analeta raya zingine hapo ndani.
Yeah.
Kiraya. Inakuanga ni uchungu lakini sasa utazoea.
Yeah. Yeah, alafu ukitaka kuona kile wasa wamepitia, eh? Ati 2014 comrade nilikuwa headed Nyeri kugotea madhe. Boys wangu ananicall ananiuliza, hiyo Prado iko hapo kwako ni yako? Nilishukia hapo ka 2NK pale Kangosho nikarudi Juja. Kumbe dem yangu alikuwa ameleta sponyo kwangu. Alafu akaniitia mambaru nikaekwa ndani hadi Monday. Hey. Damn, damn, yani for the streets.
Hey, no disturbance.
She's for the streets.
No disturbance.
Yeah, Mr. Rapture. Hiyo unaweza duaje? You guy umesetiwa nini mpaka Monday?
Where?
Unajua dem yako anapepetwa kwa keja yako, alafu there's nothing you can do about it. Unaweza duaje?
Hiyo si ni kwa tu beshte sana huo sponyo.
Yeah.
Hiyo ni kwa beshte na huo sponyo. Unakuwa tu pimp.
Yeah.
Unaambia ukitaka wengine mimi niko available.
Yeah.
Because sasa unajua huwezi fight na sponyo.
My house is your house.
Yeah.
Unajua kama hauna kakitu, unajua ikikam kwa the game of love you guy.
Yeah, yeah.
Ni pesa jo ndio inaongea jo. Pesa ndio inaongea jo you guy.
You guys get the game of love.
The game of love you guys.
Yeah, the game of love.
Yeah, yeah.
Si unajua love, love is a game you guy. Mnacheza jo na Empress hapo. Jo ni pesa ninaongea. Kwa hivyo sponyo akisha park gari, unasahau demu yako unaanza kubonga na sponyo mzee.
Yeah.
Sasa unajua nimeona ni kama uko na shida ya hawa watu. Mimi sikudanganyi, hata dada yake yako sawa.
Yeah.
Nipatie 1500 kwanza nikushikanishe na dada yake ukimaliza.
Yeah.
Mpaka manzi yako anachanganikiwa. Inabidi uruke.
Yeah, anashindwa like this dude.
Yeah.
Lakini unajua manzi yako atachanganyikiwa. Ataka, you see, this is why I cheated on him. He has no pride. You guys go hapo bila pride jo. You guys have to have some pride.
Pia mimi naweza sema tu, unajua umesema no what for the wicked.
Sasa
No rest for the wicked, man.
Unajua ni kushindana na ndovu kunya.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Nikimpata hivyo na unakuwa tu agent na unaanza kumcharge lodging.
Huwezi shindana na sponyo you guy.
Kuna vitu huwezi shinda, you just look stupid.
Hata makarao ukifika kwa makarao watakwambia tu live.
Yeah, yeah.
Watakwambia tu live. Sasa unafikiria unaweza kubishana mtu akana gari? Sasa utafanyaje you guy? Unamwambia officer we are in love.
Yeah. Yeah.
Wanakwambia
Alafu ati kuna hii ni lidem alikuwa ameandika, someone asked me out for coffee and cake at Cafe Deli. Kumbe it was to break up with me unexpectedly. Na venye I used to cook for him chapo. Nikote, he didn't even pay the bill. I paid and cried kwa matatu za 105 until Kikuyu. Ati when asked kwa mat, I said my aunt had died. Huyo dem mnamwonea huruma mazi.
Mi simuonei huruma.
Yeah, because this dude actually called her to go and break up with her.
Yeah.
And gay left her the bill hapo.
Unajua kitu umeambiwa ume break up, eh?
Mm.
So unajua ni kama sword time inauguration.
Mm.
Ikishapasiwa to nini to the president, eh?
Mm. Yeah.
Uhuru alianza kulipa bill zake.
Mm.
So msee after a breakup he was no longer liable kulipa bill zenye wanatumia kwa restaurant.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Akisha break up haana any strings attached.
Yeah.
Yeah. Alikuwa ngoja alikulipa ni as who?
See nini? At least you have to be a gentleman. Unajua, like you call this lady.
No, you've been a gentleman.
Yeah, just be gentle. As in, put her down gently, man.
Hiyo tena imeisha. Hiyo tena imeisha.
Ah, yeah, yeah. You guy without love.
Mi sidhani kama nisha break up na Empress jo. Labda tu yeye akitaka tu ajitoe. Because hapa nje jo hakuna ma Empress jo. Una break up aje na hakuna madem jo.
Yeah.
Utakaa tu hata akisema, "Oh, you are cheating," tuambie, "Don't worry, I'm not cheating. I'm looking for the one."
Yeah. Sikia hiyo. Nasikia hizi za ovyo hizo.
Eh? Eh.
Alafu kuna mwingine pia yuko ati kuna udem fulani lilim heartbreak juu ya kunyima. As in, badala nipe mechi akaenda salon. So akiwa salon akakola kidai do 1K ameanza kusongwa. Mi nikamshow bizka hiyo aambie babake. Dem alitoka huko akilia akiwa amesukwa kuota. Alafu atira ilikuwa pahali kimcheka. Unachukuaje hiyo? Like akikunyima bado unafaa kulipa bill. Yeah.
Ai zi.
Yeah.
Ai.
Ajipange.
Aninyime alafu mi nimpe.
Yeah.
Eh.
You guys.
Eh?
Aninyime nimpe.
Si ndio?
Ai zi. Ai.
Mr. Rapture?
Eh?
Ai.
Ona.
Wacha tuongeze fare afike nyumbani poa na hiyo nini, na hiyo kichwa kuota.
Yeah, so you guy yako unaonaje?
Mi naona kama atakubali kuja kusongewa kwa keja kitu kama a midnight, alafu hiyo raha imalizi iende ituache, sioni kama ni mbaya nikipay. Lakini kama ako huko hivyo mbali, hiyo jo, you guy jo.
Oh. You guy, that's when unajua uko dry spell, you guy.
Huh?
Ukiwa dry spell mpaka umekubali hair salonist akuje kwako saa 8 usiku.
Namwambia tu kama unataka kutengeneza. Huh?
Here.
You guy, namwambia tu live we.
Are you hearing these boundaries?
Madness.
This madness?
Eh?
Namwambia tu wewe kuja utengenezewe nywele kwa keja, alafu umake sure umedunga mpaka ngware. Na raha ya salon pia kaikijua. The agreement ni hii.
Yeah.
Usijaribu kujitoa. Tuko tu na hapo kiraya. Lakini kama unatengenezwa nywele alafu uende kwa raya nyingine ni kuona Instagram ati, "Oh my God, it's a date." Na shindwa, mimi ndo nimetengeneza nywele tena it's a date. You guy unali.
Hii, oh my God, ya hii raia hutumika tu ovyo ovyo. Because your sentence.
Eh?
Yeah, your sentence I make sense.
I think,
Oh my God, it's a date. Kwani
nina kushangaza.
dem alikuwa kwa coma.
Eh?
Yeah.
Nina mshangaza.
Si ndio? She was in a coma, then I'm oh my God, it's a date.
Then this one.
Eh?
Like you guy.
Unajua you guy ukitengeneza dem kitu kaa nywele na uone ameenda date na raia ingine, huwezi taka watu wajue wewe ndio ulitengeneza nywele.
Yeah.
Juu utakaa na amani. Hautakaa na amani you guy. Raia zikijua tu ulitengeneza dem nywele, itakuwa wewe tengeneza huyu dem aende out jo. Unamwambia kwani ni wote jo, cheza chini. Nilipatikana off guard hiyo siku.
Alafu jo ukita nye mademu amepitisha raya vitu jo.
Eh?
Ati pale KU Ngong Hostel nilienda kuona manzi yangu nikampata na wazito wamemkamia waende sherehe. Nikaambiwa nitafute pesa ndio nitafute manzi. Sikia hiyo jo.
Yeah.
Yeah? Raya zimekuja kuona dem yake. Na jo zinakwambia ende utafute pesa ndio get dem jo. Alafu worse, it gets worse, eh? Nikapewa lift mpaka Wendani. At least kutoka bure. Ila yeye ina pride.
Eh?
Ila yeye uko hapo unakaka socialite jo.
Eh?
Yeah, alafu unajua time wanaweza kudia madharau gani? Wacheze ile scrubs. I don't wanna scrub, scrub is again, no, no love to me. Sitting on the passenger side of my best friend right, trying to holla at me.
Nani aliandikiwa hiyo kitu?
Yeah?
Ni wewe?
Adi?
Ni wewe uliandikiwa? Ni wewe uliandikiwa?
Yeah, oh, nishaandikiwaga no scrubs. Are you Ian? We are not here to talk about me, you guy. Okay, so wacha niwapeleka.
You know, because you're asking.
Back in the days before I knew what is what and who is who. So mi niko starch, nimeng'ara kale ka short kangu, si ndio, kale ka kaptula.
Kaptula.
Alafu kulikuwa na ka light skin fulani nilikuwa natry kukatia. Chiki bado I'm still young, I don't know my taste, whatever whatever. So nishakachorea. Unajua nikaambia like I like you, I am this dude, whatever whatever jo. Usikii jo, kali niandikia letter back jo. Alafu ndani same letter yangu kuzinikuwa nimeandika on this side, kakaikunja, alafu hapa nje kakaandika no scrubs, you guy.
Guys.
No scrubs. Karibu nikaambia mimi si daktari.
Yeah, Jesus.
Alafu unajua kitu mbaya ni nini? When I told Ian this story, I told him in confidence. And now as we do the podcast, that's when you know your friends.
Eh?
Yeah, dude, just unleashing that on me, eh?
Sawa tu you guy. Yeah. So alafu kuna msee anasema one time nikiwa fresher I hit it off with a cute girl from class. Same day nilikuwa tu shughuli zangu nikamwona akiwa like na like 6 or 7 girls wana take photos. Kitu kaniambia ni wa approach ni wagote. My opener ilikuwa ni kwani nika Photoshop.
Mm.
Everyone burst out laughing. Hiyo si madharau.
Mm.
Kwani nika Photoshop? Hiyo like I don't understand.
Mm.
Mm.
Sindio? Whom say has his own issues.
Mm.
Maybe they were laughing because they found you're funny.
Hey, I think hiyo ni chuo gani?
Mm.
Asijui hajasema ni chuo gani.
I think he was just hungry when he was tweeting.
Sindio?
Mm.
Yeah.
Cause it makes no sense. Hiyo si madharau.
Mm.
You guy, watu wamepitia madharau hapa. Kina Rapture watu wakuambiwa don't start with me.
Mm.
You guy, you don't start with me ili happen aje?
Ah,
Cause vile ulikuwa unatuambia tukibonga juu ya Tinder, it felt personal.
eh? It's a very personal thing, you guy.
Yeah. So ni madharau gani ushaionyeshwa?
Because hmm? Kuna hii raya moja nika Empress jo. Kalinipatiaga namba ya mganga.
Yeah.
Eh, guy, nikabuy airtime. Unajua hiyo siku nilikuwa hustler.
Oh, Jesus.
Yeah.
Getting nilisema nataka kuweka so ndio simu isikatike jo.
Yeah.
Nilikuwa nimembembeleza siku hiyo FB jo ilikuwa imeshika jo.
Yeah.
Eh, you guy, nikaenda nikajipanga. Hiyo time nilikuwa nashikisha mpaka mogoka. Nikatema ndio nisikuwe na speech mbaya.
Yeah.
Kupiga jo naongea na Saidi jo.
Yeah.
Ndugu yangu nikusaidie namna gani?
Yeah.
Nikamwambia patia mwenye simu, ni nini wewe unacheza na wanaume?
Yeah.
You guy jo, kumbe alinipatia namba ametoka kwa streets.
Yeah.
You guy.
Hiyo je, ningekuwa mganga ningesema nini?
Eh.
Naona unatafuta mapenzi.
Eh. Eh?
Sasa nataka uniletee kuku nyeusi.
Eh. Na akani block jo. Sitakuja kumsahau.
Hata mganga akakublock.
Eh,
Eh, kurudi kwa mtandao nikapata alikuwa anaitwa Samantha jo, you guy.
mganga aliona hiyo shida yako haezi tatua. Mm.
Oh, Samantha ndiye alikublock. Nilikuwa nafikiri ni mganga alikublock.
Mm.
Hata mganga alisema this one can't be helped.
Ah. Mm. Eh, Samantha alinipatia namba ya mganga na akani block. Na jana nimezea poa.
Yeah.
Samantha, kama unaona hii progi.
Yeah.
You did me dirty but it is okay. Mm?
Aje kitu za kwa interesting ni nini?
Eh.
Ungeangukia a real mganga, alafu that real mganga akupatie love potion, Samantha ingie box.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo mganga, hiyo ilikuwa opportunity yake jo, si ndio?
Eh?
Mm.
Eh, mganga alijaribu lakini sikuwa nataka story mob.
Eh.
Nilimwambia tu nafikiria ni wrong number. Ni Samantha, mimi si Samantha. Mimi ni Saidi. Sijui mganga kutoka wapi, sijui ni wapi. Eh, nikaona huyu chali.
Hakukwambia unatafuta mapenzi.
But I think Samantha could do anything wrong.
Mm?
Eh?
Mm.
Yeah.
Alikuwa anaona tu ira yeye tu therapy. Yeah.
Mm.
Basi cheki.
Mm.
Yeah, ati Samantha alisema, we kuniget uchawi.
Ucha umerogwa nini?
Umerogwa nini?
Eh, ni madharau moja ndogo lakini iliuma because unajua hiyo so sikuwa nimeplan kubuy airtime. So nilikuwa nataka kurudi online nimwambie mbona ulifanya nikabuy credo bure.
Eh.
Eh, si ungeniambia tu nisibuy credo. Ama nini ilikuwa mbaya lakini nikapata shani block. Mm.
Hmm.
Mm.
Alafu jo, raya zimekapitia tu.
Okay. Eh.
Mm.
Kuna raya inasema I met a beautiful girl along Oginga Odinga Street, did formal introduction and exchanged numbers. After talking for about 1 month, we planned for a meetup. Imagine hiyo gaidi alikuja na boys wake ati ni waspoil.
Gaidi.
Mm.
Yeah. Ati ni waspoil jo.
Ati boys why?
Yeah, jo. It's 10 years down the line and haven't recovered jo.
Hey.
Yeah, you guys.
Eh.
Ati wametokea na chali yake ni waspoil.
Ai, natumia namba ya DCI yenye amepost siku hizi.
Eh?
Yeah?
Ai.
Si ndio tu. Hii ni madharau reloaded jo.
Ah.
Nawaitia DCI mazee.
Mm.
Damn.
Ah, hapo tu vile yeye amesema.
Namba iko in the public domain.
Eh.
Yeah.
Unapigia tu karao, unasema mi naibiwa. Ofisa naibiwa. Mm.
Wako hapa.
Eh, wako hapa wananiibia, wamekuja.
Kuna gaidi hapa.
Eh, magaidi.
Rowdy youth.
Yeah, jo. Lakini raya zingine pia waga za ajabu.
Mm.
Utatokeaje na manzi yako ati msee wa nini? Wako lucky sana. Siku moja unapata raya iko na hasira. Ila iko inajua the art of kung fu.
Mm.
Unatandika huyo boyfriend.
Mm. Mm.
Mm?
Mpaka dem iko like stop beating him, stop.
Mm.
Unatandika raya hapo jo, like it's I can't beat a woman so I'm going to beat you.
Eh.
Ama unafanya nini?
Mm.
Wanakula bill hapo.
Mm.
Mm.
Ikuwe ni restaurant unajulikana.
Mm.
Yeah.
Ko like, yeah, just
Wanaambia we kuleni, msikuwe na shida yote.
Mm. Mm.
unaambia huku unatumia code name.
Mnataka caviar?
Mm.
Kuleni caviar.
Mm.
Caviar sasa hiyo hakuna pale, lakini juu wamesota wajui caviar ni nini.
Mm.
Ay, alafu unawachia bill, nasema kwendeni huko nyinyi.
Mm. Unaacha walipe huko hivyo, wakalipe huko wakienda home.
Yeah. They use all their savings. Because also talking of that, ni story nishaipatiana kwa the IkoNini podcast, lakini back in the days before I knew who I am and who I was, nishakuwa invited, nisha invite akadem kwa date.
Mm.
Alafu yeah, showed up with like other like 5 chiles, you guy.
Yeah.
And you guy, you know I'm an oboho, you guy.
Your obs, eh?
I'm an obs.
Your obs mondo.
So me as an obs mondo, do nilikuwa nayo mbele nyuma ilikuwa njiva mbili, soda mbili, si ndio?
Mm.
Yeah? Apart from njiva mbili, soda mbili, alafu I throw in like a sausage if she wants a sausage, but for herself,
Hiyo ni wanchwani.
Ah.
Wewe ulikuwa umekula.
not for me. Alafu fare yangu ya kurudi, hata sikuwa na need fare cause nilikuwa kampo, na do yangu ya kurudi kampo. Shows up with like 4 chiles. Like, what the fuck is that, you guy?
Ah.
You guy pretended I'm going outside huko. Yeah, to make a call with my Sony Ericsson.
And now you're here doing podcast. Eh?
You guy left that chile there with her besties.
You know, nasema hajai kuona saa hiyo ni and you
Yeah.
Lakini I think the best option inakuwaga kuongea tu na
started doing podcast.
Mm.
manager wa hiyo hoteli.
Yeah. Mm.
Umwambie mi niko single, nilikuwa nimechagua hii restaurant yako sababu na kuheshimu, lakini mambo imeharibika.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Hivyo tu, hiyo ndo the only way you guy.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mi nakumbuka.
Oh.
Unaambia huyo madam ako hapo, mi hatujuani.
Mm.
Wacha nikwambie ukwe.
Yeah. Mm.
Hatujuani. Mm. Kiraya. Kwa hivyo mkileta chakula, hii ni mnabonga tu na yeye.
Yeah. Mm. Mm.
Mkileta chakula ukae ukijua hatujuani.
Yeah. Yeah, nasikia the poverty protection.
The poverty in you. Poverty juu unajua raundi hiyo story ya kusema kuepa na bili imekuwa ni noma.
Mm. Mm.
Raia zinashikwa jo kwa mlango jo. Dema kwa is paying. Like paying what jo?
Yeah, mi sikujui jo.
Eh.
Kichonga viazi huko.
Chonga, chonga ba.
Kwanza toke na raia. Unajua kitokea na raia it's easy.
Eh.
Mm.
Kwa sababu tokea na raia unajua pia unaweza wabadilishia.
Yeah.
Mm.
Eh.
Uko tu pale una ati
Mm.
mnafikiria mimi ni LGBTQ? Ati mnataka mimi kama mwanaume nifanye ngono na huyu? Alafu unajua una point at the dude.
Another dude.
The first defense ya the dude taka, hey, hey, hey. Hey. Na umesema nisipofanya ngono mimi ndo nalipa hii bill. Watu wako like, tutatandika hao. Itabidi wapige simu jo. Unacheza nini? You guy lazima kuweka drama queen.
Ama ilikuwa nika Ama labda walikuwa na dakika threesome ndio maana walikuwa na kamiva.
Asi nakwambia wanawageuzia hivyo.
Mm.
Hapo wanadai, walikuwa wanataka tu ujue wanachukua wewe ni fala ulipe bill.
Mm. Mm.
Unawakageuzia pale uko like, yani wewe kama mwanaume unataka mimi nikuvire? Umegeuzia, unajua raia ilikuwa imefikiri he's winning from nowhere, unataka nikuvire?
Eh?
Iko zi.
Lolo sema, ebu oneni huyu, ebu oneni huyu.
Sijasema hivyo.
Eh?
Hebu oneni huyu.
Anataka kuniforce.
Yeah, alafu unajua unatoa gani?
Mm. Mm.
Nani uko na ile namba ya DCI?
Hiyo namba itamisusiwa.
Yeah, unatoa za ovyo jo.
Yeah, but you
Alafu sikieni ya hii raya, kuna raya zingine zinakuwaga na low self esteem.
Mm.
And this is a low self esteem dude, eh?
Mm.
Hii raya inasema walking in town minding my business. Alafu kulikuwa na dem anapeana leaflets, nika stretch mkono tu vizuri, akani ignore, nika jam, nikamnyang'anya zote, nikatoka mbio because the embarrassment and people were watching.
Right.
Mm.
Kufika kwa hao naona ni mabrochure za nail parlor.
Mm.
So nacheki the girl ignored him because he knew you're a dude, you're not doing your nails
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
in Nairobi. Yeah. You get unaona jo, sometimes nini inakuanga low self esteem jo.
When you work in the CBD, unajua kama umekapitia umepitia.
Yeah. Yeah.
Yeah. Unajua ukiwa CBD na unaona dem amevaa hizo vitu za promotion, she's supposed to talk to everybody, including you.
Kuzuko like Yeah.
Na maybe hii raia ilikuwa imekapitia. Na unajua kama anapeana nini, hata kama ni nail parlor, unajui pia yeye kama you own
Si ndio jo?
At least akuongeleshe.
one. Ama uko na masista.
Mm.
Yeah.
Mi niko mi na side na hiyo raia.
Yenyewe jo, kuna Kuna zile levels, lakini nakuonyesha vile pia hii nilio nijo kikanga hivi ka therapist ka US kako, that's the trauma of poverty.
Yeah.
The trauma of poverty comes with low self esteem.
Kweli?
You guy, labda unajua una trauma.
Yeah.
Unajua si wote tuna trauma na hatuji.
You guy.
Si wote tuna trauma according to the trauma of poverty.
Eh.
Unajua you've just never faced it. So unaenda pale jo place ka States jo umekalia ka kiti, maybe ume relocate, try ka green card, shaangukia ka green card. So alafu kuna siku tu moja ume have a bad day, hauja smile na watu, umepelekwa therapy. Alafu you're like, what happened? Alafu have you ever thought about it might be the trauma of poverty? So like Africa si wote tuna trauma apart from kids of politicians jo.
You're traumatized.
Yeah, so you guys, trauma of poverty, hakuna kitu imeaffect like self confidence yako?
Ziko you guy, ziko jo mingi sana.
Yeah.
Mi unajua nililengwa mpaka ikafika mahali dem akiniongelesha na unajua ni privilege. Hata sitaki relationship.
Yeah.
Hiyo tu kubonga jo, msupa jo. It's been a year jo, manzi hata hajanijibu. Yani you guy, hiyo raha hata ijalengwa.
Yeah.
Unalengwa jo, mpaka wa madha wa hoteli jo. Anakupatia ugali kuambia, usinipatie maneno, unamwambia sina maneno mama. Nauliza tu kama uko na sosa unipee tu, sikutaki. Hey you guy.
You get, yeah, ila hivi ikapitia yote.
Eh? Eh?
Ubabini. Ubabini, don't start with me.
Eh? Eh?
In the ghetto, usiniletee maneno.
Eh. Eh, jo, unajua mimi nishaifanywa madharau jo na madha wa githeri. Wale uzaga githeri kwa mjengo jo. Nimeenda hapo nataka kubai githeri nikakarange.
Yeah.
Sijui kama mademo wanajua gara yenye jakuwa na manzi for long. Sasa hiyo wife ameniacha niko like 7 months jo.
Pheromones.
Pheromones jo zinanituma kwake. Nikabai githeri mzuri nikamwambia, madhe githeri yako ni mzuri. Akaniambia mbona furaha sina bwana. Wewe usiniletee maneno. Nikamwambia madhe, sina ubaya. Sijakwambia ati una bwana. Mbona? You guy jo.
Oh, shit, yeah.
Eh?
So tukitoka hapo kuna ira ingine inajita Archer Edwards. So Archer Edwards anasema, there was a day I had a really bad stomachache. So while I was driving fast and furious, I get a call from an unknown number. This lady proceeds to break up with me and I don't know her at all. I'm telling you, I was there asking for forgiveness. Ati we can fix this. Alafu jo ikanikumbusha jo, ushai notice ukihara brain will shut down.
True.
So hii raya niko sure hii time ni muscles zote za brain, ka brain iko na muscles zilikuwa concentrating on the asshole literally, like wacha mavi itoke kwanza. We break, usi break up na mimi kini I'll pay more attention to you after this. Unajua je? So you guys, you have a bad experience na kuendesha?
Of course.
Yeah.
Ni ile story ya kuna kakitu nilikulanga you guy. Na tulikuwa naye, I think nishai kuchapiaga hii story.
Yeah.
And then that morning we were doing another version of Iko Nini on the streets.
Iko nini?
It's like 10 years back up.
Yeah.
Kuna nyama ya mbuzi.
Ilikuwa ile time tukiwa Nakuru?
No.
Yeah, okay.
Hii tulikuwa hii side za Nairobi West.
Yeah.
So wewe uliingia place fulani, I don't know, mlikuwa na ira ya.
Yeah.
I don't know what you guys, we were shooting something.
Yeah. Tuko na Rapture?
Yes.
Yeah.
But sasa now uliniacha kwa ndae in case of, you know, you are living dangerously. Eh?
Yeah.
In case kanjo akam.
Kantoto. Yeah. Yeah.
Na then sijui kudrive. But sasa kuna urgent matters and I have to drive out.
Yeah. How did you survive?
Nimeenda nilikuwa tu hapo hivyo nje ya Strath.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda mara mbili asubuhi, niko like, unajua ukienda once ni sawa.
Yeah.
Ya pili I was like, unusual but it's okay. Kufika kwako na feel kuna kitu inaendelea but like and I've shitted too much today.
Yeah.
Can't take this shit. Kaenda tukafika hapo Strath. Mimi kaenda kurecord. Mimi niko hapa nje. Niko na ndae na niko na ndae ingine naona hii lazima niendeshe.
Yeah.
Kushuka naenda pale Strath. Strath ananiambia your dress code cannot admit you here.
You go like, I just need to take a shit. I don't want an education.
Hey, what are you saying?
Yeah.
Damn.
Hiyo area, hiyo neighborhood, hakuna ati place kuna choo ama bush.
Mm. Yeah.
Everything is just open. I'm going nuts.
Third world. Mm.
Kulikuwa na kasaiba cafe hapo.
Mm.
Nawambia niache. Hiyo time vile unasema about senses, I'm panicking.
Utabrowse baadaye. Mm. Mm.
I'm sweating.
Mm.
Kuna words hata huwezi tamka because they are related na pressure ya tumbo.
Yeah. Yeah.
Like huwezi sema choo. Unajua choo ukisema kuna kahewa kanaenda kwa tumbo
Mm.
Mm.
kana make the stomach larger
Mm.
Yeah.
and the exit wider.
Eh. Eh.
So I'm keeping my diction limited to 110 characters.
Mm.
Anamwambia like, kwa science I want choo. Kanipatia key.
Yeah.
Key nayo iko na shida yake.
Yeah.
Ni zile like lazima uvute lock, uingize key, uturn sijui aje.
Mm.
It was the wrong key.
Mm.
Going back to kwa hiyo tena aniambia pole na hiyo key nilikuwa nimeweka wapi.
Shit. What the hell? Mm.
Hey, you guy. Walking style imechange.
Mm.
I'm now taking half strides.
Mm.
Kurudi back.
Damn.
Kurudi back hata sikutaka kuangalia gari yako. Ingeklampiwa shida yako, but I don't give a fuck.
Yeah.
Kwenda sasa kwa hiyo kuchukua ikafungua.
Yeah. Yeah.
Nilimpatia 30 bob. Nilikuwa choo ni 10 bob.
Mm.
Niko like shika hii 30. I might stay here for a while.
Mm. Engaged.
And get
There you guys.
Mm.
Yeah. So, Mr.
yeah.
Rapture, any bad experience na kuhara?
Yeah. Unajua kitu moja yenye najua na diarrhea ni mazee, kama wewe ni alcoholic na usikie kudiarrhea kama umelewa, it is going to end bad for you, you guy.
Mm. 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 Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
Mi nishai kulaga nyama ile time nilikuwa nakata maji, kumbe jo the meat jo nika ilikuwa imeoza jo, ile mnakata maji and then nyama tumbukiza kra.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa fiti jo, tulikuwa na maarifu wengine wawili.
Mm.
Hey, you guy, we were driving crazy tukiwa tumelewa jo. Alafu unajua uzuri ya bar amlipagi before.
Eh. Mm.
Sasa hiyo raia inauza nyama ndio na nini wanaenda. Tukasema hiyo nyama hatulipi jo.
Eh.
Kuna raia zilikuwa zinataka kudai nyama hapo.
Eh.
Tukaziambia msijaribu. Wewe unaona tunaenda kwa choo kitu gani? Raia ilitukuta. Ili mnakuwa kuniharibia kazi. Kamwambia wewe nyama yako jo. Wewe unaona tuko aje huku wewe.
Eh. Eh.
Alafu unajua hiyo baesa jo hii guy.
Mm.
Haikuwa jo na tissue jo zile za kuhang pale. Ilibidi tubuy tissue jo. Ilibidi tutume waiter. Wewe tuende tissue. Alafu waiter naye anakuja anatuambia ati nimekosa ile ndogo, wakuja ile kubwa kabisa. Wanataka tu wabuy tissue ya bar jo you guy. Tulibuy tissue ya bar jo.
Ile roabi.
Ile aruabe ile kubwa. Ati kama hamtaki basi nini hivyo. Alafu unajua tuko hapo keraya.
Yeah.
Hiyo raya yangu.
Choo zilikuwa ngapi?
Choo ilikuwa moja jo.
Eh.
Ile yenye ubonga nayo na simu tulikuwa nayo jo you guy.
Mm. Yeah.
We were driving crazy jo na jo na tumelewa.
Ila iko States.
Walevi wanakuja hapo, nani, huku ndani. Mwambie, maliza kukojoa uende. Tulikuwa tunaenda in turns. Juu ni ile tulikuwa tumekula nyama kwa bar.
Mm.
Unajua tu kulipa hiyo raya.
Eh.
Na bizi iliharibika hapo pote.
Mm.
Juu watu walianza kuambia, unaona hawa wanaendesha nyama wamekula pale. Hiyo raya ikakaa, nini mnaniharibia kazi? Unataka kuniharibia kazi? Unataka kuharibia mtu kazi namna gani? Nyama imekuja saa hii. Naambia hapa.
Ike watu jo. Watu wamekapitia jo.
Jo tulikapitia hiyo siku, tulikapitia mbaya na tulikuwa jo hai.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. So nini, kabla tumalizia wacha tu remind wasee jo. So hii story ya threads mimi imenibamba sana. Sijui kama imewabamba.
Kabisa.
Yeah.
So ukiona any funny thread ile unafikiria raya za nini tunaweza angukia, tuzashai nayo jo na turushia jo.
Mm. Mm. You can just tag at IkoNini Podcast.
Unatutag tu hapo. Alafu tunarukaruka nayo.
Yeah.
Yeah.
So wacha tumalize na hii story moja. Hii ni yangu jo, kuna vile imesha charge jo. Unajua kuna vile mjuni yako amecharge. So but kuna story nilikuwa nimecheki, msee alikuwa anasema alikuwa ame borokeja.
Mm.
So aliborokeja apepetane.
Mm.
So keja akapatiwa between 4 to 7.
Mm. Mm.
Then after 7 lazima ule msee atakuwa amerudi.
Mm. Mm.
Unajua. So even before we do these things, wacha niseme kitu moja. Raya kama iya ninajuaga jo. Mimi vile nilikuwa naishi, like my bedroom, my bed ilikuwa sacred.
Mm.
Unajua.
Like keja hata raka nyinyi mngetumia the extra bedroom, but never my main bed.
Yeah. Mm.
Yo z that it's sacred because coitus interruptus involves a lot of juice exchange.
Mm. It's secret. Yeah.
I don't want any juices to be exchanged in my sacred place.
It's a vaginal exquisite.
Yeah, so you guys ushaisikia story yote kwani?
Ah, nishaisikia.
'Cause hii raya niko sure hii najua ni ya ghetto dude, niko sure hata ishaborokeja.
Mm? Mm.
Right, yeah.
Mm.
So wewe ulisikia story gani? Ushasikia story yote jua mtu kuborokeja?
Yeah.
'Cause hii mse ni sad 'cause yeye aliboro and by 7 it's time to go, he's not been given. So anything you've ever had ya mtu kuborokeja?
Best yetu.
Yeah.
Naona kama naweza mtaja ama.
Uza mtaja iko nene. Yeah.
Best yetu Richi.
The yoga dude.
The yoga dude.
Yeah, nini happen?
Amepochiona raya yake, but sasa at the time he was living in ka one bedroom.
Yeah.
Ama isijui ilikuwa room moja partitioned as he portrays it, ka bed sitter.
Yeah. Ka bed sitter.
So kama kuna bed, maybe hata hiyo raia ikuwa na couch.
Yeah.
So ukileta best yako ukimpatia key, unajua tu atatumia nini?
Kitanda.
Kitanda kyako. Hey dude. Kaenda nini dude ikamwambia, ikarudisha key, ikamrudishia. Kamwambia ilikuwaje, iko poa. Yaani unajua hiyo raia Richi vile inasemanga, fiti fiti.
Yeah.
Raia narudi kijani because I think kulikuwa na kajam kidogo. So nile anahari, to errands nini, tunaingia na tu shopping twako, tu waru mbili za 10 bob, kuna sijui ngapi.
Yeah.
Sasa kuangalia TV ni kale ka tule tu Great Wall, na mounted aerial kwa television set, but moja imevunjwa.
Hiyo imevunjwa.
Yeah, aerial moja.
Kwani watu waliondoanaje kwa hii nyumba?
Ako like, we? So wild styles, eh?
Yeah.
Ako like, starting to be proud of the dude.
All of a sudden KTN haionekani.
And
It's only so kwa hizo aerial vile ziko ka precise.
dude, at an angle, eh?
Wakikaweka hivi ni KTN.
Kale ka round unasikia sijui hii ni ya NTV.
Ukikatoa, yeah.
Eh.
Kuna inabidi hata unabidi uka slap.
Mm.
Yeah. Yani yeah. So
Hapo like, okay. Akabat kuna kitu ilikuwa kufungua tu hivi aliona. Alianza kufeel some funny smell. Then akakuwa distracted na area. So like, okay, sawa.
I might need to buy a new one if I want to catch KTN channel 62.
Yeah, easy. But sasa akarudisha signal back to the smell. So like, like there's still something in this house.
Yeah.
Ama ira iliacha socks ni nini, but easy.
Yeah. Yeah.
Sasa kuglance tu kwa bed anaona bed sheet the bed is unmade, but kuna kitu imekunjwa kwa bed sheet.
Kwa wale wase wanasikia huyu msee, this is what he's doing with his hands.
Mm.
This does not look like it's going to end well. Yeah.
Yes, kuna kitu imekunjwa. He, kufungua jo. Ni shonde.
Yeah. Ah, you guys, yo. Msipatiane nyumba. Moral of the story.
True story.
Israeli shonde kwa kitanda alafu hata ina audacity ya kuchukua hizo shit ziende nazo.
True story. I don't know kama ni dem alishonde during the act, but aliacha tu hiyo shonde hapo.
Ah, haijalishi jo. Ai. You guy kaachia hapo jo. Kaachia. No, we don't want any more details. You guy, let's hope this dude has a better story. Like, oh, no, man.
Like,
Eh.
No.
Eh?
No. You guy, I hope your story is better, you guy.
My story is better sabu.
Because if your story is not better, you guy, let's just tell people we are finishing the show. We continue next week.
Story yangu iko sawa juu huyu naye hakushonde kwa bedi ya mtu ama nini. Ilikuwa.
Let's give us this.
So moral of the night, eh?
Uh-uh.
Ira
No, you guy, you can't give us more shitty details.
moral of the story ni kusema tu hiyo story ilianza like tukibonga na Richi akasema like ushaikuwa forced kuwatch KBC.
Yeah. It's rebranding to the Voice of Kenya. Acha tusikie hii raya jo.
Eh?
Tumalizie jo. Kaliendaje? Yeah.
Kuna raya ya arifu yangu sana. Ilikuwa ni raya iko single, so watu wanaiomba keja all the time. Sasa kulikuwa na hii raya fulani inaitagwa mzee wa kazi, but nickname ni Kazi. Mm. Hii raya jo ilikuwa inachukua vitu zingine strange jo, you guy jo.
Inaweza okota hata dem alikuwa anakunywa chang'aa juu alafu inakuja inakuomba keja.
Mm.
Lakini sasa since hii raia ilikuwa inatoa za macho, kuikazia ilikuwa ngu.
Mm. Mm.
Sasa kuna siku hii raia ishachukua manzi fulani.
Mm.
Nikakaa kwa hiyo raia beshte yangu nikamwambia ni aje manze, niko na trichwani, niko na soine.
Mm.
Nataka uniachie keja for a few.
Na sasa hiyo rent ya place ka hiyo hata si thao ama a whole month ni
Ilikuwa ni kitu kama thao hivi 15. Ni zile keja tu za ghetto.
Mm.
so at least ukipatiwa 3 chwani you already have a quarter of your rent.
Jo. Alafu raia pia ilikuwa inafurahia juu inajiita pata za macho juu si long.
Mm. Yeah.
Mm.
You guy, let me tell you jo, hii kazi jo, I don't know walikuwa wanafanya kazi gani jo
Mm.
Mm.
pale.
Mm.
Juu hii raia vile ilirudi, haikusikia smell.
Mm. Mm.
Acha na hii ati mambo na smell nini.
Mm.
Iliona tu kwa bed sheet. Ni kama kuna brown brown jo.
Mm.
You guys, jo.
Eh?
Some brown paste.
Mmeamuaje jo yani?
Eh?
Mm.
Yani hizi stories get shit young. Yeah.
Alafu sasa unajua shida ilikuwa mzee wa kazi alikuwa na bibi.
Eh.
Yeah.
Unaona ako na bibi.
Ule mse alikuwa mpatia na keja.
Ah, yeah, yeah.
Mm.
Eh.
Ile raia imechafua keja wenyewe jo, iko na wife.
We.
Yeah.
Sasa hii raia ikaivutia ikamwambia ni aje jo.
Mm. Mm.
Shit yangu ni kama mmechafua kidogo. Kwani odem alikuwa mchafu aje jo?
Shit yako ni kama umeacha na shit. Mm.
Hiyo raia ikamwambia si nilikujenga siuite mama fua je, kaanza kutoa za ovyo. Wajira ilifanya nini?
Eh.
Yeah.
Ilizika kwa juu ala je ikapelekea wife hiyo.
Mm.
Ikamwambia mimi itabidi umenifulia juu bwana yako amechafua kitanda yangu.
Oh, wow, wow, wow,
Ah.
Wife ameachwa shida.
wow,
Eh.
Jo, ilikuwa ni war. Jo, hiyo raia ilivuta mpaka kwa keja.
wow, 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 wow.
Jo, ni nini unataka kunivunjia familia?
Eh, hii ni shit gani waniletea?
Walishikana mashati jo kiraya.
Asikia, ati ni shit gani atleti? Paka, hii ni funny kwa nini? Yaani ni shit, ni shit. Ama ni shit. Hii ni shit gani umeniletea?
Jo.
Eh, eh.
You guy.
Eh.
Nakwambia jo, wife ilibidi afue.
Eh.
Juu raia alimwambia mimi unajua hakuna vile naweza fua uchafu ya bwanako.
Eh.
Mm.
Wife anauliza uchafu gani?
Mm.
Bwanako amekuja na dem poa kwa nyumba, sijamnyima. Nimempatia na heshima. Sasa wife anashinda ni story gani?
Eh.
Eh.
Mimi nataka tu nifulie hiyo shit na waambie kazi asikue hivyo.
Yeah. Eh, je. Sa kile nashindwa Ian, vile hizi raya za siku hizi hujichocha kila dem ni empress.
Eh, eh. Mm.
So hata dem kaa huyo ni empress bado.
Ni empress jo you guy.
Huyo dem hakuwa amepanguzarasa vizuri ama huyo dem alikuwa aliacha mashit kwa kitanda.
Na ni empress tu. Ni empress tu juu unajua ila hiyo usisahau ilikuwa imeona huo dem.
You guys. Mm.
Ilikuwa imemuona lakini ikumezeshea dem.
Mm. Yeah.
Juu wife alijaribu, ni mwanzi mgani? Ila hiyo hapana, wewe ongea na kazi. Mimi kitu nataka ni shit kwesa.
Mm.
Iko safi.
Mimi ndaikujia kesho hata kuandika ndaandika home jo.
Yeah. Kila nataka ni shit bila shit.
Eh, clean your shit.
Clean your shit. Damn. On that shittier note, ni time yetu ya kuhepa.
Eh.
Na vile tulisema jo, hizi stories sijui za rasa, shonde, it's not up to us.
Mm.
Unajua, like hii ni thread imetupeleka hapo.
Ito up. Eh.
Jo, so tumemalizia hiyo ni episode 8
Yeah.
Yeah.
eh? Tukisema poa poa.
Poa poa.
Yes, poa poa.
After drinks kadhaa kabla tuelekee.